That as well took place a little bit earlier. We continue to follow up on the same. We shall be bringing you the very latest in a subsequent news bulletin. Now, property worth millions of shillings was destroyed after more than 20 houses were razed by fire in Kianjogu village in Ndenderu ward in Kiambu County. The inferno left over 30 families homeless. The affected residents said they were caught off guard when the fire broke out in the middle of the night and spread rapidly, forcing them to flee for safety with little change of salvaging their belongings. No fatalities were reported in the incident. The cause of the fire remains unknown. The affected families are now seeking shelter in nearby churches as they struggle to access food, clothing, and other basic necessities.
Zimamoto alifika haraka ama alichelewa? Na sasa ombi yenu kwa
Hiyo moto ilianzia nyumba ya juu, sikupaanisha ni nyumba gani, lakini ikakuja ikateremka chini na ikachoma kila kitu. Hakuna kenye tuliokoa, uniform za watoto, vitabu, everything hakuna.
Moto imeweza kutumalizia kila kitu, nyumba zote zimeungua, vitu zote zimeungua, hatuna mavazi, hatuna chochote. Documents za watoto zimeenda na moto, watoto hawana mavazi, hata sijui kama wataenda shule, hakuna vitabu. Sasa sijui serikali, naomba tu mtusaidie.
Kama hapa hivi nimeshika, hii ni birth certificate, ni rafiki yangu alikuwa ameniachia. Hii ndio kipande imepatikana, but zetu zingine zote zilipotea, zote ziliungua zote.
Tunaomba tupewe zimamoto ya karibu juu hii moto area hii kunachomeka nini sana. Yes. Tusaidiwe tu kwa zimamoto hii, kama ni Ndenderu hiyo inakuja. Iwe karibu yani.
Kama wale ambao wanaweza na usaidizi watusaidie, na kama ni governor, senator, kwa ile pesa ambayo wanasaidianga watu wajaribu kutusaidia nazo, ili tusaidie watoto wetu wanaenda shule, tupate chakula na tuone tunasaidiana tukienda mbele hivyo.